Yes, habari za wakati huu mtazamaji wa Mpenja TV, karibu tuyangaze yale yote ya kimichezo ambayo yameweza kujili sehemu tofauti tofauti, na leo hii nipo na mzee wa saluti. Huyu ni shabiki na mwanachama wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaye mengi sana ya kuwazungumza siku ya leo, mwenendo wa timu yake, ana lipi la kusema. Najua kuna mengi sana yanaongelewa kwamba mara Mkwala hawezi kuwapa kile kitu ambacho anahitaji, yote atayazungumza hapa hapa. Nyuma ya kipaza Maunga Junior, picha ngavu anakupatia Will Trending. Lakini kabla sijaenda kuungana na mzee wa saluti, nataka nikupe mchongo wewe ambaye unanifuatilia kutoka kwenye kampuni nambari 1 ya ubashiri. Hapa naizungumzia Betika. Bwana, sisi Betika tupo kwenye msimu wa 8 wa mtoko wa kibingwa. Tunakwambia bashiri michezo mitatu kwa buku au zaidi ili uweze kuzishuhudia Simba na Yanga kiVIP. Kubashiri zaidi fika kwenye website yetu ya www.betika.co.tz. Mzee wa saluti, vipi kamkubwa?
Yes. Ah, safi kabisa. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
Uko vizuri?
Yes. Niko vizuri, nipo vizuri, taratibu, mambo yanasonga taratibu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ndio.
Umeuona mchezo wa kwanza wa NBC Premier League na kikosi chako kipya?
Ya, kwanza mchezo wa kwanza ilikuwa ndio kama tuseme kwa sisi ndio mchezo wa kwanza wa ligi ya NBC.
Ndio.
NBC wamefanya vitu vikubwa na wanaendelea kufanya vitu vikubwa, na wapongeza kwa hilo na wazidi kuweka mpunga zaidi, kwa sababu kuna kitu walichonifurahisha hawa National Bank of Commerce NBC, ambayo imepelekea NBC Premier League udhamini.
Ndio. Ndio.
Zamani kulikuwa hakuna mfumo ule wa kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mchezo, lakini NBC wamekuja wamefanya nini?
Yeah. Umeongeza.
Wameweka ile tuzo na kila siku ya mchezo mchezaji bora wa mchezo anatangazwa na anapewa tuzo yake pale pale.
Ndio.
Kikubwa hiyo ni kongole kwao.
Unafikiri kwamba kutoa tuzo kwenye kila mchezo unaongeza motisha kwa wachezaji?
Yes, kibiashara kwa mdhamini wa mkuu, kibiashara kwake inampa mileage kubwa, kwa sababu pale anavyotangaza kuna mtu wa haki ya matangazo ambaye ni Azam TV. Kwa hiyo ile brand chapa yake inapoonekana na Azam TV si Tanzania na East Africa tu, na ni dunia nzima. Kwa hiyo pale ni kama anajitangaza na wale wengine wote wanavutika. Ni kama mimi nilivyovutika sana kushawishika na NBC ambayo hawa National Bank of Commerce pia wengine wakati kadi zao, tuendelee kuenjoy maisha.
Okay.
Lakini pia pale ligi ilivyofunguliwa, sisi tunajali tu ligi imefunguliwa, lakini je, huku nyuma ni kipi ambacho kinasababisha ligi ifunguliwe na jambo liwe na amani ya kutosha?
Ndio. Ndio. Kabisa.
Kikubwa zaidi tunamshukuru kabisa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan.
Kwa nini?
Ndio.
Sababu hii, sehemu yoyote mpira unapochezeka, basi hapo kunakuwa kuna ile peace and stability, kunakuwa kuna amani ya kutosha ili mpira uchezeke.
Ndio.
Nadhani unaona kuna vilabu vingine vya East Africa na vingine viko huko huwa vinaomba kucheza wapi? Hapa kwetu, yani home and away mechi zote.
Tanzania. Ndio.
Ukiangalia kuna mambo mengi mengi sana, unakuta amani inakuwa sio ya kutosha, lakini kwa sisi hili tujivunie amani na pia kila mmoja awe ni mwenye kulinda amani ya nchi.
Ndio.
Ndio maana nimetoa kongole kwa Mheshimiwa Dr.
Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan kwa kumaintain vema amani. Lakini si hivyo tu, kulikuwa kuna tamasha hapa la Kizimkazi Festival.
Ndio. Ndio.
Ah, fantastic, nimependa sana.
Friend of Samia.
Yes, mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu.
Ndio.
Katika vitabu vya Mungu kuna aya inasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu llaha, mtii Mwenyezi Mungu, wa atiu rasul, na atii mitume wake, wa ulul amri minkum, na wale wenye mamlaka juu yenu.
Yeah. Ndio.
Pale ikasema, na pale mtapokinzana basi rudini katika vitabu vya Mungu.
Ndio.
Sasa je, mwenye mamlaka juu yetu ni nani katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Mheshimiwa Rais.
Kwa nini sasa usimpe support? Kwa hiyo kikubwa tumpe support, tumuombee ili mambo yote ya kimaendeleo ayasimamie vema na sisi yani tuzidi kupiga hatua kadha wa kadha. Changamoto zipo, Lakini katika changamoto na imani katika sehemu ya wapishi wengi mchuzi hauharibiki.
Yeah.
Yes. Lakini kwenye game nimeona mchezo mzuri sana, lakini baada ya ule mchezo kwanza waga na utazamaga mchezo katika sehemu tatu.
Ndio. Ndio. Sehemu gani na sehemu gani?
Baada ya mchezo, kabla ya mchezo, mchezo unapotokea na baada ya mchezo.
Ndio. Ndio.
Kabla ya mchezo bado kulikuwa kuna kila mtu anatoa maoni yake.
Ndio.
Mchezo ulipotokea kila mmoja aliona kilichotokea. Baada ya mchezo nikafuatilia kwa sababu kupitia mitandao ya kijamii Mpenja TV naona pale watu wanatoa maoni yao, na wazo la mtu alipigwi konzi, unalisikia wazo ina, yani hoja inakinzana na hoja wenzake.
Yeah. Ndio.
Lakini binafsi nikizungumzia mchezo ulikuwa ni kama ni mchezo mwepesi kwa kuwa tulipata ushindi.
Ndio.
Lakini kiufundi ukiutazama ule mchezo ulikuwa ni mgumu kwa sababu Tabora United waliingia wote kwa kufanya low blocking.
Yeah.
Timu nzima ipo nyuma.
Ndio.
Kuifungua timu nzima ambayo ipo nyuma ni kazi. Ndio maana ukaona timu yetu imekuwa ni ngumu kupenetrate, yani kufanya penetration katikati.
Wewe unafikiri mlikuwa bora siku ile katika eneo gani?
Nafikiri kwa eneo la pembeni, kwa sababu tulipoona katikati ilikuwa ni ngumu, watu wakawa wanatanuka pembeni.
Ndio. Yeah.
Kuna mtu ambaye nilikaa naye jirani katika mpira, ujua bwana kuna mambo mengi.
Ndio.
Kuna mtu nilikaa naye jirani hapa, alivyokuwa anaongea kwa mimi ilikuwa inanitouch.
Yeah. Alikuwa anasemaje?
Steven Desse Mukwala wakati anaenda pale, kila akipigiwa mpira, mpira umeenda, yeye amepishana na mpira.
Ndio.
Maneno aliyokuwa anaongea mtu wangu wa karibu nilikuwa sipendezwi nayo. Mukwala unashindwa kwenda huku. Kaka. Na ile siku ile Jean Charles Ahoua hakuwa kwenye mchezo mzuri.
Yeah.
Basi hapo hapo mtu huyu ni. Basi mimi ilikuwa inanitouch. Lakini baada ya goli la Awesu Awesu, bila shaka uliona mimi nimefurahi sana, tena nimefurahi kwa kumrukia hivi, yani kwamba usinene ukamala.
Ndio.
Mpaka wakati mwingine anasema lakini sio hivyo tu.
Ndio.
Katika mpira kuna vitu vingi ya lazima tueleweshane kwa hoja.
Ndio. Yeah.
Jean Charles Ahoua ni MVP, lakini MVP ametoka Ivory Coast.
Ndio. Yeah.
Tupime Ivory Coast na Tanzania, ipi ligi kubwa?
Yeah.
Ligi kubwa ni Tanzania, ni ligi namba 6.
Yeah.
Zamani mtu akisema ligi Tanzania mna ligi kubwa, zamani ilikuwa ni kitu ambacho yani mtu haamini kabisa kweli, lakini sasa hivi tumetoka huku Burundi, Rwanda, sasa hivi tumeelekea huko Nigeria, Cameroon na kadha wa kadha. Lakini mchezaji bado hajamaster mazingira, kuna pressure ya mchezo. Huyo huyo mchezaji inatakiwa kwanza afanye mastering ya yeye na kocha wake jinsi anavyo inject material kwa ajili ya kusupply uwanjani. Huyo huyo mchezaji inatakiwa afanye combination nzuri ya yeye na anayepangwa.
Ndio.
Huyo huyo mchezaji inatakiwa yeye mwenyewe aclick mazingira, maanake kuna factor affecting players. Ni kwa mfano factor affecting photography, si light, yani katika picha unayopiga, picha inaweza, yani katika ili picha iwe nzuri au mbaya, utaangalia kwanza, cha kwanza utaangalia light.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kama ni mchana, jua limekaa wapi, unaona. Nikikaa huku nitapata picha mbovu. Huku sijui nini, naangalia pointi ya pili, naangalia engo. Nikae engo gani, unaona. Kwa hiyo na mchezaji ndio hivyo hivyo. Yani kuna factor affecting players.
Lakini sasa hapo hapo kwa Jean Charles Ahoua, wakati timu iko Misri walikuwa wanaimbwa sana kwamba Jean Charles Ahoua anatisha sana, lakini baada ya kurudi inaonekana kama upepo umeenda sivyo hivyo, watu wanamuongelea sana, watu wanamuimba sana Debora Fernandes kuliko Jean Charles Ahoua.
Baadhi ya watu, yani rekebisha neno, usiseme baadhi ya watu. Ukisema watu,
Ya, sana sana ni mashabiki wa Young Africans wanasema tu kwamba
sasa ile ni Simba, ile ni Simba, ile ni Simba. Ni kawaida katika mpira.
ndio.
Labda tungekuwa tunazungumza kwa mifano. Mfano, kuna mchezaji anaitwa Fernando El Nino Torres. Alikuwa anacheza Liverpool.
Yeah.
Huyu Liverpool alikuwa wa moto mno, vibaya mno kama msemaji wangu anavyosema. Lakini Fernando El Nino Torres alitoka Liverpool akaenda Chelsea. Mambo hayakuwa mazuri kabisa.
Yaani kuna siku moja ilikuwa 2013 tunacheza Manchester United na Chelsea.
Ndio.
Mimi ni mshabiki wa Manchester ukiachana na nani. Alimpiga chenga De Gea akabaki yeye na nyavu. Ile sio yeye na kipa, lakini mpira alipiga nje. Ni mambo yanatokea kwa mchezaji. The same, kuna mchezaji alikuwa anaitwa Juan Mata Garcia.
Ndio.
Juan Mata katoka Chelsea, tena mchezaji bora wa timu. Lakini katoka nani mchezaji bora wa timu ya Chelsea kaja Manchester United. Mambo hayakuwa mazuri kabisa. Kwa hiyo kuna mchezaji wa kusema hebu ngoja kwanza tumpe muda huyu. Sasa sisi asilimia ya wengine wanataka mechi mbili tu. Ah, huyo vipi? Hapana, mpira uendi hivyo. Mfano Steven Desse Mukwala, mimi binafsi naona bado atafanya mazuri mno.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Watu wanasema bwana pale amepigwa.
Watu sema baadhi ya watu.
Baadhi ya watu.
Wewe ukisema baadhi ya watu hapo ndo tutakuwa tumeenda sawa.
Wewe umemuonaje?
Ukisema mimi sijui mpira ila
Ndio. Mpira.
najifunza mpira kwa wakubwa zangu wana uelewa wa mpira.
Ndio. Ndio.
Ndio maana mimi sikurupuki sana. Namsikiliza kwanza God Listen Muro, unasemaje kuhusiana na huyo?
Mukwala.
Namsikiliza Joe Flair, unasemaje kuhusiana na watu ambao nawafuatilia sana. Namsikiliza Kamarada Barwan Abdallah Muhuza, unasemaje?
Wanajua mpira. Ndio. Ndio.
Namsikiliza na hao wengine wanaofuatia kama kina Farani hivyo kina, nawasikiliza inakuwaje. Sasa watu ambao wamebobea kwenye mpira ni tofauti na sisi ambao shughuli zetu ni za kuprint sijui nini, ni tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nakaaga muda mrefu natulia, namtafuta mtu mmoja anaitwa Sefdin Kabange, namwambia bwana unaonaje timu nini? Kwa hiyo napata madini kidogo. Mfano, ili umlaumu forward striker unampima kwa kufunga magoli, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kufunga magoli, goli linatokeaje? Goli linatokea kwenye kutengeneza.
Yeah.
Na katika kutengeneza kuna njia tofauti. Kuna kutengeneza kwa cross wing na kuna kutengeneza kwa katikati.
Yeah.
Steven Desse Mukwala si striker target man, ni striker ambaye ana move.
Ndio.
Ndio maana unamuona asilimia kubwa anatokea pembeni, anaenda kulia, anaenda kushoto.
Ndio.
Kwa hiyo katikati kunakuwa kuna round up kubwa ya ombwe ambao mtu hayupo. Kwa hiyo mpira unapokuja unakuwa anaukosa. Ndio maana tukamweka mtu anaitwa kocha Fadlu pale. Yeye ndio anatazama ili bwana, kwa hili naomba tufanye hivi na tufanye hivi, tufanye hivi. Bado mimi na imani naye kubwa mno, kwa sababu mechi ndio bado kwanza, ndio bado mechi moja, unaona, lakini timu ipo vizuri.
Yeah.
Kikubwa tuwe na uvumilivu. Mfano,
Ndio.
napendaga sana nikitoaga toaga mifano, narudi kishule shule, afu tunarudi sasa kwenye mfano katika World War, yani vita ya kwanza ya dunia, kulikuwa kuna side mbili.
Atupe mfano huo mmoja. Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna side moja ilikuwa inaitwa Triple Alliance na kuna side nyingine ilikuwa inaitwa Triple Entente.
Ndio.
Katika Triple Alliance kulikuwa kuna German, kulikuwa kuna Italy, afu kulikuwa kuna Austria Hungary na Japan kidogo kwamba.
Ndio. Historia ipo humo.
Yes, ndo maana kupitia Mpenja TV ndio watu kidogo wapate ulumbi ulumbi huku tuna inject ya material yanakuja kwenye mada husika.
Yeah. Ndio.
Ndio maana naanza
Tuendelee. Kwa hiyo umesema Simba mligawanyika katika.
tukagawanyika katika side mbili.
Ndio.
Nikatolea mfano wa hivyo vita vya kwanza vya dunia ambao kulikuwa kuna side mbili ambazo zilikuwa zinavutana.
Ndio. Ndio.
Nikatolea mfano kwamba kulikuwa kuna kambi hii na hii. Kwa hiyo baada ya hapo mkishaingia hivyo hamwezi kwenda kwenye kitu kimoja. Kwa hiyo Mo Dewji kwanza nampongeza, si mwekezaji tu, pia ni mtu mwenye mapenzi ya dhati na Simba Sports Club.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akasema inatakiwa turudishe umoja na mshikamano, inatakiwa tuweke ule mfumo tulioweka zamani katika timu ya vijana.
Ndio. Ndio.
Zamani kulikuwa kuna kina Ndemla, Abdallah Seseme, Ajibu, Mkude, ehe.
Kabisa kina Mkude.
Kwa hiyo inatakiwa hili jambo tuliangalie vema, na pia kilichosababisha tufeli kikawa ni usajili ambao ulikuwa kwamba hauna tija.
Ndio.
Kuna wachezaji tayari kila kitu wameshapata kwenye.
Ndio. Lakini sasa viongozi wenu sio waliwafuatilia au wachezaji unasema ambao mlifeli kwenye usajili?
Yes, inawezekana unapoenda sokoni unaweza ukataka kuenda kununua nyama, lakini ukiangalia mfukoni ukajikuta sina hela ya nyama, unachukua dagaa. Lakini kuachana na hapo, tukaona way forward ni nini?
Ndio.
Way forward ndio Ya kufanyika haya kama haya.
Ndio.
Lakini bila kusahau katika hiyo hiyo effect ya World War 1 ilipelekea World War 2.
Ndio. Ndio.
Katika World War 2 effect yake kuna kitu kinaitwa Great Depression, ambayo katika Great Depression kuna kitu kinaitwa trade cycle.
Sasa hiyo kwenye Simba ipo kwenye nini?
Ndani ya Simba, aha, ndani ya Simba sasa nataka nikuelezee hii Simba mpya, mfumo huu wa trade cycle.
Ndio.
Katika trade cycle ukiwa juu kabisa kuna kitu kinaitwa boom.
Ndio.
Ndio maana kama umepitia masuala ya shule ya chuo, kuna wakati ukisikia boom limetoka.
Ndio. Yeah, nimeshapitia. Yeah.
Aha, boom ni mfuko kujaa, yani unakuwa una hela.
Kwa hiyo kwenye Simba boom liko wapi?
Aha, nisikilize vizuri, maana mimi sikutaki wewe nikufaidishe, nataka niwafaidishe.
Wapi?
Aha, kwa hiyo inabidi unisikilize hadi mwisho, alafu ndo utanipata concept yangu. Lakini kwa mwanzo hivi hivi huwezi ukanipata.
Twende.
Kule kuna boom. Kwa hiyo ina maana Simba Sports Club kipindi hicho tulikuwa kwenye boom, tulikuwa timu tishio Afrika.
Ndio.
Lakini wakati unavyoenda tukawa tuna drop. Ina maana ukitoka kwenye boom, katika kudrop unakuja kuna kitu fulani kinaitwa slump. Slump ina maana unatoka kwenye boom, hela inazidi kushuka. Mfumo wa chuo ni kwamba ukipata hela niende nikanunue nguo, niende sijui nikafanye liability au assets, utachagua mwenyewe, lakini hela inaenda inafanya nini?
Ndio.
Inapungua. Ukitoka kwenye slump unaingia sasa chini, inaitwa depression. Hiyo depression ndiyo giza. Simba tulikuwa kwenye giza, tena giza nene, na bila kufanyika ya viongozi waliofanya sasa hivi tungekuwa bado kwenye giza zito.
Zito. Yeah.
Kwa hiyo sasa katika hii giza zito tunafanyeje? Hii tumetoka kwenye depression, tunafanyeje ili kurudi kwenye boom?
Ndio.
Ndo kuna kitu kinaitwa recovery au revamping.
Ndio.
Ndio maana Simba sasa hivi tumetoka kwenye depression, giza zito, tunaenda kwenye revamping au recovery.
Ndio. Revamp.
Revamping ni kurejesha mipango, yani ile tunasema feasibility studies kwa ajili ya wewe kurejea kule kwako ambapo ulipokuwepo. Kwa hiyo tupo kwenye revamping, na katika hii revamping ni maendeleo tosha.
Ndio.
Yani hii tunasema ni development, na development is the complex phenomena. Kuna yani katika development kuna maumivu ambayo unayopata ndani yake. Ndio maana unaona siku ile tunapoteza mechi ya mtani kwa mara ya kwanza ndo nashangaa, yani tunapoteza alafu mashabiki wanaojua mpira, maana mashabiki wamegawanyika, ambao hata hawajui wanataka wajifunze, ambao wakina sisi hatujui mpira ila tunataka tujifunze.
Ndio. Ndio. Afu ndio. Ndio. Yeah.
Na unajifunzaje? Unajifunza kwa huyu, unaokoteza huyu, usimdharau mtu. Kwa hiyo sasa mtu anafurahi, hii Simba ndio tunayoitaka ya. Bado hatupo kwenye nini? Kwenye boom.
Ndio.
Tupo kwenye revamping. Na katika hii revamping ndio inabidi sasa uwe na moyo kwamba ndio maana nakwambia kwamba nikichukua ubingwa wa NBC Premier League msimu huu nitafurahi mno.
Ndio.
Nikiukosa ubingwa nitachukulia kama changamoto, kwa sababu tunafanya nini? Tunafanya revamping. Kwa hiyo tupo kwenye mfumo wa recovery, tunaelekea wapi?
Ndio.
Kwenye boom.
Kwenye boom.
Nadhani nimekuelewesha vizuri kuhusiana na hii trend cycle ilivyo na Simba yetu jinsi ambayo ilipokuwepo ikawa inashuka na inafanya recovery ili kuendelea juu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini ungenikatiza tu juu juu usingeelewa mambo haya ndugu yangu.
Sasa mmesema mpo kwenye revamping, mmecheza mechi mbalimbali, umeweza kuona kikosi chako.
Yes.
Unaiona wapi Simba katika msimu huu kutokana na mpo sasa kwenye revamping, mna kikosi kipya, unaiona wapi kwenye NBC Premier League?
Yes, kwenye NBC Premier League Simba Sports Club kwa sasa hivi naiona ndio ile timu tishio kubwa barani Afrika ambayo inayokuja kwa sababu ya kitu kimoja.
Ndio. Ndio.
Yaani timu bado haina muunganiko haswa haswa, lakini mtu kachezea tatu.
Ndio.
Sasa najiuliza, je, ingekuwa na muunganiko ule hasa hasa mtu anachezea ngapi?
Ndio.
Kwa hiyo na kingine ambacho nilichokisoma, Simba ya sasa hivi kufungika imekuwa ni ngumu.
Ndio.
Yes, kufungika ni ngumu kwa sababu gani?
Ndio.
Naona mabeki jinsi wanavyocheza, viungo jinsi wanavyocheza. Yaani unaona kabisa ambacho kinachonifurahisha zaidi ni goalkeeping, goalkeeper. Yaani goalkeeper kuna nimekwambia mimi ni nani wa Manchester United, ni fan wa Manchester United.
Ndio. Yeah.
Kuna goalkeeper wa Manchester United anaitwa Onana.
Sio yule Willy Osomba Onana ambaye alikuwaga Simba, alikuwaga mimi hapana, sitaki mimi michezo ya vile.
Sio huyo. Yeah. Kumbe wawili kwamba mkubali.
Yani kuna yule na Skudu Makudubela.
Lakini tunakumbuka alitoa kimasumasu dhidi ya Wydad yule.
Yani kunguru kumnyea binadamu ni ndondokela tu. Yani anapita kule anamnyea binadamu huyo, sio kwamba amedhamiria. Yes, kwa hiyo uaga anatokea. Lakini tunamwona yule Onana jinsi anavyocheza yule goalkeeper na huyu Musa Kamara.
Yeah. Ndio.
Kama wanataka kushabiana, nimetumia nini? Kama kwenye Kiswahili tuna tafsida, kuna tashhisi, tuna takriri na kuna tashbiha.
Ndio. Yeah.
Yani tunasema tafsida ni kupunguza ukali wa maneno, takriri ni mwendo wa kujirudia rudia. Kwa mfano barabara, unaona maneno. Lakini kuna tashbiha, kukifananisha kitu mithili ya. Mfano Musa Kamara alidaka kama nyani, si nyani, nimetumia kama.
Ndio.
Kwa hiyo jinsi anavyocheza huyu Kamara kama Onana wa Manchester United.
Kamala. Onana.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Footwork yake ni nzuri, build up inaanzia nyuma, anajiamini, anapanga mabeki. Kwa hiyo ni timu ambayo naiona kule kwenye ile nchi ya ahadi, yani ile tumetoka kwenye total darkness, yani kiza kizito, tunaelekea kwenye mwanga.
Ndio. Ndio.
Yani mwanga bado hatujaupata vizuri, tunaelekea kwenye mwanga. Nafikiri tutakuwa na timu moja nzuri sana, yani wala msio na wasiwasi. Lakini kikubwa katika mpira muda huwa hautoshi.
Ndio. Ndio.
Yani muda humo humo ndio humo humo unaenda una recover. Kwa hiyo kikubwa viongozi wachukue pati yao, wachezaji wacheze na pati yao. Nipende pia kumsihi Jean Charles Ahoua kupitia Mpenja TV, anajua kwa sababu sasa hivi dunia ipo mkononi.
Ndio. Ndio. Yeah.
Yes, kwa sababu anaweza ka translate maneno akapata lugha.
Kiganjani. Ndio. Ndio.
Steven Desse Mukwala, wasiwe na pressure.
Ndio.
Unajua kuna ile pressure ya mashabiki, mchezaji naye anataka kuonyesha kwamba mimi nilikuwa MVP, mbona nini?
Ndio.
Hapana. Mpira
Afu akifikiria wenzake waliotangulia wamefanya mambo makubwa katika ligi yetu.
kama alianza hivi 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 hivi, kama umemfuatilia Ki Aziz, msimu wa kwanza alianza kwa kujitafuta, kama unakumbuka.
Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua. Ndio. Yeah.
Msimu wa pili akaanza kucheza vizuri.
Akafanya makubwa.
Kwa hiyo watu tunakuwa tunasahau, lakini ni wasihi wachezaji hawa wasiwe na pressure, wafate tu maelekezo ya mwalimu na tutawapa support. Hivi inatokea kwa kila mchezaji. Clatous Chota Chama alivyokuja hakuwaka tu ile wa, hapana.
Ndio.
Taratibu taratibu, huyo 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 gari likawaka. Kwa hiyo naweza kusema naiona Simba yangu ile ambayo niliyokuwa nahitaji katika nchi ya ahadi, ndugu yangu.
Na la kumalizia, watani zako tarehe 24 wanaenda kufungua mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Yes.
Una lipi la kutia neno kidogo?
Kuna mtandao mmoja wa kijamii unasema kupata vichekesho hivi bonyeza namba 5, kupata vichekesho hivi bonyeza namba 6.
Kwa nini mpaka useme hivyo?
Kwa hiyo ina maana mashindano yalikuwa bado hayajaanza.
Wao wamepewa ridhaa ya kufungua.
Source of information, yani chanzo cha taarifa
Ally Kamwe, meneja habari wa mawasiliano, wamesema wameshapewa hayo mamlaka ya kufungua toka CAF.
ndio kutoka sasa. Ina maana CAF inaenda giza giza au CAF wana expose.
Amna hivyo wamposti kupitia wamposti kupitia website yao.
Mfano CAF wamepost CAF.
Wewe hujapitia kwenye ukurasa wa Ally Kamwe, amesha share.
Tunataka CAF. Ngoja kwanza tuangalie kwa sababu dunia ipo kiganjani, si ndio?
Ndio.
Mfano ufunguzi wa African Football League ambayo Simba ndio tulipewa kwamba Simba na Al Ahly tutafanya ufunguzi hapa.
Ndio. Yeah.
Kila mmoja alikuwa anajua, media zote zilipublish, media zilipublish, wala hakuna mtu alianza kufika Afrika kujitangaza.
Yeah.
Media zote zilipublish, CAF walipublish. Labda nitakuwa nyuma ya habari, lakini kwa kuwa dunia ipo mkononi. Yes.
Yeah.
Kwa kuwa dunia ipo mkononi, tunaangalia peji ya CAF.
Ndio. Ndio.
Ndio hii hapa CAF.
Hiyo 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 hiyo. Bwana Mzee Saluti bwana. Tuhakikishe tu hapo.
Ipi nibonyeze? Ni wewe tu.
Bwana hawajaposti.
You are being innocent until being proven, until being guilt. No research, no right to speak. Unajua jamaa zetu hawa matukunyungu wanajitekenya wenyewe, Alafu wanacheka wenyewe, yani unajitekenya alafu unacheka.
Yeah.
Simba nadhani ni wivu wa kuona Simba Sports Club ile tulivyopewa African Football League ufunguzi nini. Kwa hiyo wenyewe wanataka wafanye nini? Wafosi kwamba na sisi haiwezekani. Cha kwanza peji rasmi husika haijafanya hivyo, hilo ni la kwanza. La pili, je, mgeni rasmi ni nani? Hatujatangaziwa. Na je, huo uzinduzi unafanyika kwa Mkapa au Chamazi?
Chamazi.
Chamazi.
Yeah.
CAF sio wajinga, wanaangalia ufunguzi. Yawezekana kwa jinsi Tanzania trending ya mpira watu wanapopenda, watu watakuwa wengi, wanaangalia na usalama wa watu. Kiwanja cha Azam Complex kinaingiza watu 50,000, hata 20,000 haifiki. Kiakili tu, wala yani kuna mambo mengine haihitaji hata ndio maana nakwambia ukitaka vichekesho hivi bonyeza namba 6.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Basi bwana, shukrani sana.
Yeah.
Kwa kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mpenja TV mmekuwa mnafanya kazi nzuri sana na ya kutukuka, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kumgusia mwenye nayo mwenyewe.
Yeah. Ndio.
Baraka Hudson Mpenja anafanya kazi kubwa.
Ndio. Yeah.
Cha kwanza anaisaidia jamii kuwapa watu habari za michezo tena zilizofikia kwa haraka, exclusive.
Ndio. Yeah. Yeah.
Cha pili, indirect, anawaajiri vijana nao wanasaidia familia zao.
Ndio. Ndio.
Yes, hilo ni la. Lakini cha tatu pia sisi wenyewe mashabiki habagui.
Yeah.
Huyu ni mshabiki sijui wa Simba, huyu wa Yanga, huyu wa Azam, huyu wa Lipuli, huyu wa Mashujaa kule kwetu, habagui.
Yeah.
Yeyote ambaye anahitaji kuzungumzia mpira anakaribishwa, ateme madini. Lakini kupitia humo watu wanakuwa wanatuona, wanachuja, wakishachuja kupitia humo humo biashara zetu zinakuwa zinaenda, kwa sababu mtu anakuambia yule namuonaga kwenye peji, mzee wa Saluti, namuona kwenye peji ya Mpenja TV, huwa anaongea mambo mazuri, kwa hiyo hivi na hivi.
Yeah. Zinaenda.
Kwa hiyo imekuwa katika binafsi direct imekuwa inaniongezea kidogo maokoto kwa shughuli ambazo ninazofanya. Kwa hiyo nimpe pongezi sana ndugu yangu.
Bwana fresh sana.
Shukrani sana.
Bwana huyo alikuwa ni mzee wa Saluti, ameyazungumza mambo mengi sana. Na mimi nakwambia wewe ambaye unanifuatilia, pita kwenye maduka ya Rhino Perfume ili uweze kujipatia perfume yako mzuri sana. Nakwambia mimi hapa nishamaliza. Jina langu ni Maunga Junior. Picha ngavu ulikuwa unapatia na Willy Trending. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine.